Hawa ni mashabiki wa Kigoma, mashabiki wanaogonga Kigoma wa Mbeya City. Wanasema wao wamempiga mtu nyumbani kwake. E bana, njoo hapa tuzungumze. Angalia kamera hiyo huku, kamera hiyo huku, kamera hiyo huku tuzungumze. E bana, wao wanakuita nani?
Mimi naitwa Abel Asheri Mjumbila, shabiki wa Mbeya City.
E bana, mmemtandika mtu bao tatu nyumbani kwake.
Hapa hapa nyumbani kwake. Sisi tunarudi ligi kuu.
Ndio. Mnarudi?
Ndio kabisa, ligi kuu.
Kwa nini mnasema mnarudi ligi kuu?
Huku sio kwetu, huku sio kwetu. Kwetu ligi kuu. Huku tulikuwa tunatalii tu. Ndugu yangu, tunapiga nyumbani.
Mnaweza vipi Geita Gold nyumbani kwao? Hamjawahi kushinda.
Mipango. Mipango na ufundi, mwalimu yuko vizuri. Unanielewa hapo?
Nakuelewa vizuri.
Sawa sawa. Yaani nyumbani watakufa watu.
Watakufa?
Watu.
E bana, mwanadada, naomba tuzungumze pia kidogo. Wanakuita nani?
Naitwa Epi Ufimbo Mwansasu.
Unaitwa?
Epi Mwansasu.
Epi Masasu, umetoka Mbeya mpaka Geita. Ni kuifuata timu yako ya Mbeya City tu?
Ndio.
Upendo ama ni nini?
Naipenda kuliko kawaida.
Leo mlikuwa bora kiasi gani kuwazidi wenzenu Geita Gold?
Yaani kuanzia benchi la ufundi, mashabiki, uongozi wetu kutoka Mbeya tulishikamana kwa sababu tunataka timu yetu iende ligi kuu.
Bana, huu msafara mlionao ni utaratibu ambao umejiwekea tangu mkiwa Mbeya ama huwa mnakutana kila baada ya muda?
Hapana, sisi hii ni jadi yetu toka timu ilipopanda daraja 2011. Kwa hiyo ndio mikakati yetu na ndio mipango yetu miaka yote.
Mna kiongozi wa msafara?
Ndio.
Yupo wapi?
Ametoka kidogo ile tunaye.
Unaweza ukasaidia kuniitia mdoni nikiwa naongea na kiongozi pia. Eh bana, umependeza na uzi wako wa mwana Mbeya. Mmeshinda, hongereni kwa ushindi. Eh bana, uzuri wa ushindi huu ni kwamba mnaweza mkaenda ligi kuu. Ni kweli?
Ni kweli kabisa, kwa sababu tumedhamiria kabisa kwamba tulipo huku sio nitakia turudi ligi kuu, kwa sababu sisi pattern yetu kwamba turudi ligi kuu, na ndio nitakia kuwe tulikuwa kule, lakini tulishuka bahati mbaya, lakini saa hizi tumedhamiria kwamba turudi ligi kuu, wenzetu wako ligi kuu. Kwa hiyo tunasaka pointi tatu kila tuendapo, tunajitahidi kutumia nguvu zetu na mashabiki kutumia uwezo wetu kwamba ilipo timu na sisi tipo, na ndio maana tumetoka toka Mbeya mpaka tumesafiri mpaka maili ya kuja Geita.
Sasa
Tumepata pointi tatu, tunashukuru Mungu.
Tunakuja ligi kuu, tunakuja
Ndio.
Eh bana, wapi? Njoo, njoo tuongee, njoo tuongee, njoo tuongee, njoo tuongee. Njoo tuongee, njoo tuongee. Eh bana, ligi kuu mnakuja.
ligi kuu, tunakuja. Yaani kupiga hodi tumepiga, tumeshapita.
Eh bana, nimeona spirit moja, mlikuwa mnashangilia, mnageuka, mnarudi kama mlikuwa nyumbani.
Sisi popote nyumbani, yaani popote pale Tanzania, sisi tuna kijiji chetu, uwezo mkubwa sisi na kijiji chetu hapo Tanzania, kila mkoa tuna kijiji. Kwa hiyo lazima tumeteka kila mkoa Tanzania nzima, sisi tumeiteka.
Kwa hiyo hawa watu wanaocheza ngoma hapa wote mmetoka nao Mbeya mpaka Geita.
Yaani hawa ni Mbeya moja kwa moja.
Hii inaitwaje hichi kikundi?
Timu hii vibe hamasa Mbeya City.
Hamasa.
Mbeya City wanakoma kumwanya.
Kwa hiyo zile mechi mbili zilizo wanakoma, mechi mbili zilizosalia pale Mbeya Sokoine, Papo Nation mnakwenda kumfanyia mtu vibaya sana.
Kumwanya. Tunapiga mtu nyingi, sio kumfanya vibaya, tunaua. Tunaua, tunapanda ligi kuu kwa kishindo.
Wewe wanakuita nani?
Shashaman.
Shasha?
Shashaman.
Bana, hongera pia.
Hodi hodi ligi kuu, hodi hodi ligi kuu, hodi hodi ligi kuu, hodi hodi ligi kuu.
Kwamba mbona sijasikia Kinyakyusa?
Hodi hodi ligi kuu. Hodi hodi ligi kuu.
Niambie hiyo hodi hodi ligi kuu kwa Kinyakyusa.
Tunakuja, tunakuja, tunakuja. Tuendelee, tuendelee, tunakuja.
Kwa Kinyakyusa, kwa Kinyakyusa.
Hodi hodi ligi kuu. Umu tu, umu tu, umu tu ligi kuu.
Bana, nataka nisikie humu tu, nataka uniambie hodi ligi kuu kwa Kinyakyusa.
Nisile ligi kuu ni nyambala. Nisile ligi kuu ni nyambala.
Kwa hiyo mnakwenda ligi kuu kwa kishindo. Nimeona spirit ya kushangilia ilikuwa poa sana. Huu utaratibu mlijitengenezea kwa muda gani kuwa mnafanya hivi?
Yaani sisi tumeshajitengenezea muda mrefu toka mechi ya kwanza ya championship mpaka sasa hivi.
Sasa ndio.
Na tunaenda kumalizia game mbili nyumbani.
Hiki kijiwe maskani yake ni wapi pale Mbeya?
Mbeya City, Sokoine Stadium.
Sokoine Stadium.
Hatoki mtu pale.
Chake
Sana sana kinapatikana pale Kuom.
Kitika Mwanjelwa
Mwanjelwa.
Geita walikuwa wanajitamba kwamba hamjawahi kupata ushindi hapa, lakini leo mmewafunga nyumbani.
Na sio kuwafunga tu, na leo ilikuwa ni bahati yao. Tumewafunga goli tatu. Zilikuwa chache sana. Inabidi wamshukuru Mungu kwanza. Hizo tatu ni chache. Walikuwa nakufa hata tano.
Walikuwa nakufa?
Hata tano.
Pale mna watu hivi pale Mbeya City, wachezaji gani ambao nyinyi haswa wanawavutia kwa ukubwa?
Kuna yule mtoto anaitwa Wili. Kuna Mudasiri, yani timu nzima kwa kiujumla. Timu iko vizuri.
Timu.
Imekamilika kila sehemu. Umeona kuanzia beki mpaka namba 9 striker yake pale.
Kwa hiyo tosha kusema hodi hodi Bana, asante sana.
Ligi kuu.
Sio kwetu, tunaitaka ligi kuu.
Huku sio kwetu, tunaitaka ligi kuu.
Wote kwa baba jipile nyindwanga kisiele kiaka. Wana makumbe.
Bwana, tunasemaje?
City, objective to win. Objective to win. Kazi kazi.
Bana, nataka mmwambie shabiki wenu kindakindaki wa Mbeya City anaitwa Kipotoshi. Hebu ongeeni naye.
E bwana, kipotoshi shabiki wetu kindakindaki, tunasemaje? Sisi hapa tupo kama wewe, tunaendelea kufanyaje? Tunaendelea kukiwasha make sisi kauli mbiu yetu tunasema kwamba tukianza mwanzo wa mchezo hadi mwisho wa mchezo hakuna kuangalia mpira, hakuna kupoa, ni kazi kazi.